Jina la utani Mulmulwas amedaiwa kutekwa nyara na watu waliojitambulisha kama maafisa wa idara ya upelelezi ya DCI hiyo jana saa 8. Viongozi wa eneo la Pokot Magharibi wakiongozwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing wameamuru kuachiliwa kwa Kapchok wakidai familia ya mwanaharakati huyo inahofia usalama wake. Wakati huo huo, wakili wa Kapchok Philip Magal amekiri kutojua aliko mteja wake. Wawili hao wanadai huenda tofauti kati ya Kapchok na seneta wa Pokot Magharibi Samuel Poghisio zimechangia kupotea kwa mwanaharakati huyo. Kapchok alipata umaarufu mwaka jana baada ya kutofautiana hadharani na gavana John Lonyangapuo aliyembandika jina Mulmulwas.
Fanya upelelezi kidogo, nikasikia kwa raia ya kwamba alichukuliwa na gari Subaru KBZ green car ambaye ni suspected to be police car. And that is why I'm saying I'm very sad, MP, because the Kenyans will remember. And I even did a private question to the cabinet secretary, Mheshimiwa Matiang'i, last year, when some of my constituents were abducted from here Kapenguria, and they were found dead in Kaptagat Forest in Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet border. So Pokots are very scared today.
Sielewi ni kwa nini maafisa kutoka Nairobi waje hadi Kapenguria kupeleleza mambo ambayo yalifanyika Kapenguria. Kuna DCI office Kapenguria, na naamini hayo mambo yako kwa jurisdiction ya koti ya Kapenguria na vile vile chini ya jurisdiction ya DCI West Pokot. Kumpeleka Mulmulwas Nairobi imemdhulumu namna kadha wa kadha. Kwanza mimi kama wakili wake sijaweza kupata jinsi ya kumtetea kwa sababu sijui alipo sasa tunavyoongea.
Na mtazamaji, mbunge wa Kieni.